Vipi? Karibu sana katika kipindi hiki cha vijana barubaru, vijana spidi kali. Leo nataka tuzungumze vijana na hali yao ya kutafuta mashangazi. Unajua vijana bwana wa siku hizi hawataki kutafuta pesa, wao wako busy kutafuta mashangazi. Leo nataka nikupatie hasara za kutafuta mashangazi. Hasara ya kwanza ni kwamba unajitafutia laana ng'ombe mmoja. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu lishangazi ni mtu ambaye limekuzidi umri. Una uhakika gani kama halina malaana? Limetoka lilikotoka huko, wewe unashindwa kutafuta hela, unatafuta mashangazi. Lishangazi linaweza likakuua. Jambo la pili, mashangazi yanaweza yakawa ni magumu kuelewa. Sasa hapa natumia lugha ya tafsiri, magumu kuelewa, yaani unatumia nguvu kubwa kumuelewesha. Sasa elewa lugha ugumu kuelewa, kuelewa nini? Mambo ni mengi. Unajua mashangazi ni wagumu kuelewa kwa sababu wametoka huko toka huko, wamekutana vigingi vingi. Wewe una uhakika utaweza kumuelewesha mshangazi mpaka akuelewe? Mambo ni mengi. Kwa mwisho wa siku unakuwa ni mgumu kuelewa mpaka unashangaa umeingia katika mambo magumu. Jambo la tatu, mashangazi mengi yana magonjwa. Hmm? Yaani mzee amekwepa mishale mingi. Sasa pia mashangazi yamepitia mishale mingi. Sasa hawa hawajakwepa kwa sababu mishangazi ni ngumu kukwepa mishale. Wamepitia mishale mingi. Unawaka gani hiyo mishale ilikuwa haina sumu? Na wewe unapeleka mishale hapo hapo. Vipi kama kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakuletea magonjwa, unaona? Sasa mimi nashauri vijana wote Tanzania nzima, dunia nzima, waache kutafuta mashangazi, wapige pesa. Kwa mfano ukienda Njombe, kuna mashamba mengi Bwerere, kuna watu ambao wanatafuta vibarua wa kupiga kazi. Njombe wanauza magambuti. Kwa nini? Kwa sababu unajua wafanyakazi ni wengi. Hiyo taikati.